Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Kama ina maana tumejiandaa kutokana na mechi ya kesho. Tumesahau yote yale ambayo yamepita, sababu katika football huwezi kuzungumzia kile ambacho kimepita, kama tumemfunga Simba mara ngapi au tumedraw mara ngapi, yale yamepita. Lakini football ni mchezo ambao pale refa anapopiga filimbi ndio football inapoanzia, na pale anapopiga filimbi ya kumaliza ndio football inapoishia. So yale sijui kama wametolewa kwenye Champions League, Simba akafuzu kwenye Champions League, ni kitu kimoja tu, sababu yote ni football. So yeye kwa upande wake na benchi la ufundi wanaomba msamaha kwa mashabiki, sababu haikuwa malengo yao kutolewa, lakini katokea kama bahati mbaya. Wamejitahidi, wamecheza vizuri, lakini matokeo haikuwa hivyo. So watajitahidi kadri ya uwezo kuwafurahisha mashabiki wa Yanga na kuwa
Pour la punition administrative. Nous avons Sure Boy qui revient d'une maladie, donc on n'est pas encore sûr, on va encore voir aujourd'hui. Sinon, c'est les joueurs qui sont absents normalement pour ce match.
ambaye hata kuwepo kesho ni Morrison ambaye anatumikia adhabu, na mwingine ambaye anaweza kawepo ama asiwepo sababu katoka kwenye malaria ni Sure Boy. So itategemea na jinsi leo mazoezi ya jioni atakapo perform ndio inaweza kumfanya kuwepo au kutokuwepo, ila wengine wote watakuwa.
C'est pas moi, mais on va se battre pour vraiment donner de la joie à nos supporters.
DNA ya Yanga ni kuchezea mpira, kutembeza pasi, sababu ndio filosofia yake yeye kwenye mpira. Sio kocha ambaye huwa anacheza na mabeki 10 na mshambuliaji mmoja ili kusubiri counter attack. So huwa yeye anacheza mpira wa kutandaza chini, lakini mpira jinsi ulivyo unaweza ukacheza vizuri lakini usipate matokeo. Ni reality ya football. Hata walivyocheza huko Sudan, mashabiki wote waliokuwepo huko Sudan walifurahi, wakasema kweli Yanga wanacheza mpira mzuri. Hata kwenye media za huko Tunisia aliona wanazungumzia kutokana na hiyo timu ambayo wamekutana nayo kwenye playoff ya Confederation, walikuwa wanazungumzia uchezaji wa Yanga, jinsi wanavyocheza, wanavyomiliki mpira, wanavyopossess. So hiyo ndio filosofia yake yeye, kuchezea mpira lakini sio kukaba, ila matokeo ni Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga.